Kama Watanzania tuna haja ya kuzidi kuilinda amani ndani ya nchi yetu. Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuahidi sisi vijana ndio nguvu kazi ya nchi hii, na sisi vijana ndio wenye nchi hii. Tukuahidi tutazidi kufanya hizi jogging kwa ajili ya maendeleo mazima mapana ya nchi na kuweza kuweka vijana tuwe imara na kuilinda nchi yetu kwa hali na mali. Dodoma, ndugu mgeni rasmi, usituchoke. Sisi ni vijana, tunaamini tarehe 29 kuna uchaguzi, tuweze kufanya uchaguzi mzuri na wenye amani, na sisi vijana tunazidi kuhamasisha vijana wenzetu tukapige kura, tuhakikishe tunachagua viongozi walio bora kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Hatutakuwa na maandamano yote, sisi tutazidi kuilinda amani iliyotengenezwa na Mwalimu Nyerere.
Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi na tumeshuhudia mara nyingi wakati wa matukio ya namna hiyo ndipo ambapo kunazuka vitu vya hapa na pale vya kutaka kutufarakanisha, vya kutaka kututenganisha, vya kutaka kutuondolea umoja wetu wa kitaifa na kupoteza amani yetu. Nyie ni mashahidi, kila inapofika miaka 5 historia ya uchaguzi kunakuwa na vitimbwi vya hapa na pale, lakini kwa historia ya nchi yetu kila wakati tumevuka salama wakati wa uchaguzi bila kujali mitikisiko inayotokea. Hata mwaka huu 2025 katika uchaguzi mkuu sisi tunataka tuvuke salama, isijalishe tofauti zetu za vyama, itikadi, dini, makabila, imani na kila kitu, lakini tunataka tuvuke salama. Nimefurahi leo kwa sababu mara nyingi wanaotamka juu ya amani ni vyombo vya usalama, na mimi nimesikia maeneo mengi wakisema tumejipanga kulinda na atakayefanya mchezo tuko tayari na vitu vingi. Lakini leo kilichonifurahisha, tuliosema tunataka amani ni wananchi. Sisi wananchi ndio tumetamka kuwa sisi tunataka amani. Kwa hiyo kama kiongozi wa dini ametamka anataka amani, kama kijana, na nilifurahi sana kijana yule alipokuwa anasema tutawaelimisha na vijana wenzetu. Vijana ndio kundi ambalo huwa linayumbishwa kidogo na misukumo na mihemko ambayo mara nyingi inapelekea kupoteza amani, kwa sababu wao hawajui historia hii mnayoisema ya baba wa taifa. Wanajiona hawana hasara, mwingine hata mke hana, hata mtoto hana. Ikipotea yeye ana mbio, ana nguvu za kukimbia, ana ujasiri wa kwenda kuanza maisha mahali popote. Kwa hiyo haogopi amani ikivurugika.